Kaimu mkurugenzi wa taasisi ya Furahika Education Organization, makao makuu yake jijini Dodoma, eneo la White House, na ofisi zingine hapa Dar es Salaam na ofisi zingine pale Morogoro, maeneo ya kata ya Mbuyuni. Kwa hiyo leo tumewaita kutokana na huko siku zilizopita tulitoa fursa za kuwaendeleza watoto kwenye mradi wetu wa chuo cha Furahika Education College. Yaani Education College ni maendeleo ya ujuzi na viwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo chuo hiki kama tunavyoeleza hakichukui ada, hakiruhusiwi kuchukua ada kwa mwanafunzi. Kazi yetu kubwa kuendeleza watoto wa kike na vijana, kuwapa ujuzi mbalimbali kwa ajili ya mafanikio yao. Baada tulitangaza halmashauri kadhaa, lakini tunakumbusha tena kwa sababu ziko halmashauri hazijatuletea, ikiwemo halmashauri ya Arusha haijatuletea, halmashauri ya mji wa Masasi haijatuletea, manispaa ya Mtwara haijatuletea, manispaa ya Moshi bado haijatuletea. Sasa hatujui kama taarifa hawazipati au la. Fursa hii hawa watoto hawalipi ada. Hapa kwetu wanachangia mtihani tu, na mtihani wenyewe ni shilingi 80,000 mpaka 30,000 kwa sababu ile mitihani tunaifanya ili mtoto aweze kupata cheti chake mwenyewe. Tunafanya mitihani ile ambayo imeainishwa na sheria. Haturuhusiwi tena chakula cha mchana wanapata hapa hapa, na baadhi ya wanafunzi wanaowahi kuripoti chuo watapewa hostel ya kulala bure kwa muda wote wa masomo yao. Kwa hiyo wazazi tuliomba waingie kwenye website ya chuo ambayo ni website yetu ni Furahika Education Furahika Education.com. Furahikaeducation.com. Hii ni website. Yoyote atakayeingia kwenye website hii ataona huko kuna form, kuna nini, kuna namba za simu, tunaweza kuwasiliana. Na mnafahamu kichuo kinatambulika kwa mujibu wa sheria, kinatambulika na VETA. Kwa hiyo tunawataka wazazi wote kwamba kutuletea watoto wa kike hawa wanaomaliza darasa la 7 sasa na hawa waliomaliza form 4 mwaka jana, mwaka huu, wote tunawahitaji hapa chuoni waje kujifunza. Hii ni njia pekee ambayo kushirikiana na wafadhili wetu ni njia pekee ya kuunga mkono juhudi za serikali. Mama yetu Mama Samia anathamini sana watoto wa kike. Kwa hiyo shirika lazima liungane na serikali kuwasaidia watoto wa kike kutafuta wafadhili ili kuwaendeleza watoto wa kike. Kwa hiyo tunaomba mzazi, na kupitia kusoma kwa mtoto wa kike kutamsaidia mtoto kujiepusha na tamaa mbalimbali na ushawishi mbalimbali huko majumbani, kutamfanya mtoto asishike ujauzito kwa sababu atakuwa bize na masomo, bize na ujuzi atakaotaka. Kwa hiyo tumeomba tu tuwakumbushe kwenye jambo hili. Tumeongeza tena nafasi mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 9. Tutapokea wanafunzi wanaojisajili sasa, walioko Dar es Salaam na walioko Morogoro na walioko Arusha, walioko Manyara, walioko Mwanza, walioko mkoa wa Mtwara, walioko mkoa wa Pwani, popote walipo. Tutapokea tarehe ya mwisho ni tarehe 15 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tumeongeza muda wa usajili ili wanafunzi wengi wajisajili. Tunawaomba sana wazazi tushirikiane na serikali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Mama Samia imeona umuhimu wa watoto wa kike. Serikali ya Mama Samia imeona watoto wengi wanapotea. Kwa hiyo kwa sababu wanapotea, sisi kama shirika kushirikiana na serikali tunaona ipo sababu ya kuwajali sana watoto wa kike, na ulisi wa mtoto wa kike ni elimu, na ulisi wa kijana yoyote ni elimu. Hakuna njia nyingine ya zaidi ya elimu. Hivi sasa tumeanzisha mradi mpya kabisa ambao watakuwa wanajifunza vijana usindikaji wa kahawa, usindikaji wa pamba, kilimo cha pamba, utaalamu wake. Tumeanzisha mradi huu ili vijana wajifunze, ili wanapoenda kuenda kwenye zao la pamba, zao la kahawa, wanakuwa tayari wana ujuzi, wana idea ya kile kitu. Hii ni namna ya kuunga mkono ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Kilimo, kwa sababu hao vijana wanaenda kulima, lakini wengine hawajui Wengine hawajui eneo la kulima lipi, wengine hawajui utaalamu gani unatumika kwenye kulima. Kwa hiyo tunaona bora tuwape mafunzo haya ya kilimo na usindikaji wa pamba ili iwasaidie vijana hao huko ambako wataendelea. Kwa hiyo tunaamini sana serikali na tunaipongeza ofisi ya Waziri Mkuu kwa kile kitendo alichokifanya kuwachukua vijana kuwapeleka kwenye vyuo mbalimbali vya ufundi. Hili jambo ni zuri sana kwa sababu mtoto lazima tumwandae kwenye maisha ya sasa. Sije kafikia wakati wana watu vijana wanailaumu serikali, wasichana wanalaumu serikali, si sawa. Waziri Mkuu amefanya jambo nzuri sana na ofisi yake tunaipongeza, na kupitia rais wetu Mama Samia kuwachukua vijana kuwapeleka kwenye vyuo vya ufundi. Hilo jambo tunapongeza sana na Mungu hawabariki sana. Kwa maana na ndio maana sisi kama mashirika kupitia wafadhili wetu tunaendelea kuwaunga mkono, na tunawaomba pia wafadhili mbalimbali kama wapo basi wafike na sisi kutuunga mkono hapa chuoni. Tuko tutawapokea kwa sababu tuna uhitaji mkubwa wa kuendeleza kuwasaidia. Na mashirika mengine kwa mfano World Vision walete watoto hapa. World Vision wamekuwa na msaada mkubwa sana juu ya watoto, wanajitahidi sana. Kwa hiyo tunawaomba nao kama watoto wapo watuletee sisi na mashirika mbalimbali, makanisa, wenzetu Waislamu, kwenye watuletee, wasiache watoto wakae tu. Haki ya mtoto jamani kusoma. Na popote tunapoona mtoto ananyanyasika, sisi kama shirika tunahuzunika sana, kwa sababu unakuwa wamemnyanyasa mtoto, na sisi hatukubali kumnyanyasa mtoto. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa rai yetu kwa siku ya leo.
Hizo halmashauri ambazo mnasema bado hazijaleta, kuna mikakati yoyote ama uwaga mnawasiliana nao vipi? Mnawatumiaga email au uwaga tu na wao wanategemea kusikia taarifa kutoka kwa watu mbalimbali ama vyombo vya habari kama hivi?
Kwanza utaratibu wetu wa namna kuwapata wale watoto, tunapeleka taarifa kwa mkurugenzi wa halmashauri, na ile barua tunatuma kwenye email, kwa sababu halmashauri sasa hivi serikali imeweka kila kitu wazi. Tunapeleka kwa mkurugenzi, tunataka wale watoto watoke kwenye mitaa, vitongoji, vijiji. Umeona eh? Kwa hiyo tunapompelekea mkurugenzi, kwa maana kwamba kule kwenye kata kuna afisa elimu, kwenye kata kuna afisa ustawi wa jamii, kwenye kata kuna mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Kwa hiyo tunaamini watu wote muhimu kule chini wapo. Kwa hiyo zikifika kule tunaamini watahitajika watu wale sahihi ili waweze kusaidiwa kama lengo linavyosema. Lakini kule wanapowachukua wale watoto wanaongea na wazazi kwamba je, mtoto wako yuko tayari asome? Unaona eh? Kwa maana sisi tunafadhili tu, lakini wale watoto lazima mzazi ajue, kwa sababu wako wazazi na sisi kuna wazazi wana tabia mtoto akifeli darasa la saba wao wanafurahia ili wakamuoze wapate pesa. Hili jambo sisi tunakemea sana. Tunakemea sana tabia wazazi wanaokatisha masomo watoto kwa ajili ya kuolewa. Tunapiga vita sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema mashirika yoyote ya private yaliyo nje ya nchi, yaliyoko ndani, yanayosaidia mabinti, walete hapa chuoni wasichana, walete waingie kwenye website yetu, watu wa mashirika kama nilivyotaja World Vision na mashirika mengine yote yanayoshughulika na watoto wa kike, walete tu hapa. Na wengine wanawezekana email hatuna, wakiuliza utaratibu tutawaelekeza ili tuweze kuwapa barua. Lengo letu kwa mwaka, tunatakiwa kwa mwaka tu tumewafundisha watoto au waliotoka hapo wanafunzi 200. Hiyo ndio dira la shirika. Watoto 200 wao wamepita hapa chuoni, wamehitimu mafunzo mbalimbali ya ujuzi. Kwa hiyo tunaamini wakipata mafunzo ndani ya miaka miwili tutakuwa tuna watu 400. Kwa hiyo tutakuwa tumetoa kampani kubwa upande wa serikali katika kuunga mkono juhudi. Watu 200 ni watu wengi. Kwa hiyo idadi bado sana inahitajika hapa chuoni. Tunawaomba sana kama wanatusikia wakurugenzi wakiona kwenye mtandao watusaidie, kwa sababu hili jambo ni jambo ambalo ni jambo la kusaidia. Kwa hiyo kama ni jambo la kusaidia, tuache urasimu sijui mpaka nini mpaka nini. Barua umeiona, kama haiwezekani jibu tu kwenye barua, wala hakuna shida. Lakini tunaipongeza ofisi ya Waziri Mkuu kama nilivyosema, tunampongeza Rais kwa kuthamini sana wanawake.